Wewe unanichukuliaje mimi? Unaniona kama ni mwenda wazimu? Eh? Yaani unataka mimi nikatukane? Nimeenda kunywa chai kule, sina pesa yoyote. Umeshaniambia kwamba oh, nenda kule tutalipa hiyo pesa na nini. Nikakaa pale na kunywa chai. Najidai hii ni starter. Wazungu tunasema hivyo. Kumbe hakuna pesa yoyote. Wewe umekuja kanisani kuja kuangalia kama kuna vipesa vyovyote uweze kuomba. Mwanaume gani wewe? Ina maana unanidanganya mimi. Katilaidi. Unaniona mimi kama vile ni mwanamke wa kuokota.
Wewe unaongea vitu gani? Ni nani ambaye amekuambia hayo maneno? Yaani mimi unanigeuza kama ni ombaomba. Nimekuja kanisani kuomba. Kanisani watu wanakuja kuomba, kanisani watu wanakuja kusali na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Eh? Ina maana mimi siruhusiwi kuingia kanisani na kusali. Si nimekwambia ule pale. Kwa hiyo kwamba yule mama amekufukuza na kuanza kusema kwamba mimi ni ombaomba. Yaani nimekaa kama ombaomba. Ombaomba anaweza kuwa kama mimi, msafi namna hii. Eh? Mwenye ndevu ambazo zimesimama. Wewe unaweza ukakutana na ombaomba wa hivi.
Yaani unataka kunichezea zengwe mimi? Yaani unataka kujifanya kama vile watoto wadogo. Yaani hata ukiangalia sura yangu huoni kwamba hii sura imekula chumvi kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sijui ni chumvi kiasi gani ambavyo nimebwia. Sikiliza nikwambie wewe mzee, mimi sitaki kabisa ukae karibu na mimi. Kama unakuwa mwongo mwongo, eh? Ungekuja kwangu na kusema kwamba hauna pesa. Katilaidi, ningekuelewa. You don't have money. Inaeleweka. Tungepeana utaratibu wa kuweza kuzitafuta hizo pesa. But you was lying to me. Eh?
Hivi unajua hivyo vizungu vinaniumiza masikio. Unajua hivyo vizungu vinaniumiza hata akili. Unanifanya mimi nianze kuwaza huyu alikuwa ananitukana ama alikuwa ananiambia vitu gani. Sikiliza nikwambie mzungu, mimi sijaoa mzungu. Mimi nilikuwa natafuta mwanamke tu ambaye nitaweza kuchanganya naye mayai yakaweza kuchanganyika na kuweza kutengeneza mtoto. Lakini hata nikikuangalia hivi vizuri na kuona wewe ni mkomavu, lakini mkomavu huko kichwani kwako unapelekeshwa tu. Hata na paka umebeba kusaidia kuongeza akili, lakini bado kama umeamua kuondoka nenda zako bwana.
Yaani hata unibembelezi. Hujanipenda. Ulitaka kuchanganya mayai, kwani tunayapasua na kuchanganya kwenye kibakuli?
Changanya kwenye kibakuli, koroga, alafu uweze kukaanga sasa kama yanafaa kukaanga. Yaani niko hapa na kichaa.
Mwanangu, upo huku kijijini? Hebu angalia hao watu wasije wakakuangalia kwa jicho baya. Huku tuna watu wa aina tofauti tofauti, wamekaa tu kuombea watoto wa watu mabaya. Hakuna kitu chochote wanachokifanya, ni kuloga. Angalia vizuri, huko mjini kumekupenda kweli kweli. Vipi dada yako anaendeleaje huko? Ameshakuwa na akili timamu au bado ni mjinga tu kama kawaida yake? Ukimwambia hiki hawezi kukuelewa, ukimwambia kile hakuna anachokielewa. Sijui yeye anaelewaga kitu gani hata wakati mmoja.
Mamkubwa, dada amenisaidia sana. Dada ndiye aliyenikutanisha na bosi wake, na bosi wake akawa ananisaidia mimi kama mdogo wake. Mamkubwa, usimseme hivyo dada Rebeka, ana akili, ananipenda mimi kama mdogo wake na kunijali pia, ananipigania na kuhakikisha kwamba niko salama wakati wote ninapokuwa mjini. Mamkubwa, amenituma pia nikuletee kapesa kadogo na pia nikuambie kwamba anaendelea vizuri, akipata nafasi atakuja.
Yaani yule anapenda tu maisha ya kukaa mjini, hataki tena kukaa kijijini. Na ukimuuliza huko mjini anakaa anafanya nini, hata huwezi kupata majibu. Yaani unamkuta tu amekaa ndee, anakula vizuri, anavaa vizuri, hafikiri maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Ni yeye na maisha yake, anafanya yale anayoyaona yeye ni sawa. Hakuna mtu wa kumpangia kitu chochote, ni anafanya tu maamuzi yake. Ukienda mwambie dada yako ni mtu mzima, sio anakaa mahali tu ndee ndee, hana kitu chochote cha kufanya.
Sawa mamkubwa, nimekuelewa, nitamfikishia ujumbe. Lakini kiukweli dada anataka kufanya biashara tena. Anasema kwamba wewe ulichukua pesa zake za biashara ukaenda kuwekeza katika mahindi, ulinunua mazao na kuyahifadhi, lakini yalikuletea hasara baada ya yale mazao kuweza kushuka bei. Mamkubwa, atafanya tena biashara nyingine, mimi naamini hivyo na itamsaidia.
Ehe, hebu niambie, umekuja na lipi jipya nyumbani kwangu? Eh? Maanake nyumbani kwangu napokea wageni bila taarifa. Mtu anaweza kukaa tu huko. Simu zipo. Umeshindwa kunyanyua simu na kupiga? Hicho chote unachotaka kunieleza?
Ni mpaka uje nyumbani kwangu kunitia karaha, unipe bugza ndo uweze kufurahi? Eti kuna nini ambacho kimekufanya ukanyanyuka huko ulikotoka na kuja nyumbani kwangu? Ama umekuja kuangalia yule mwanamke kama ameondoka? Siondoki, sing'ooki, hapa ni kwangu.
Hapana dada, sijaja kutizama hivyo. Dada, kwa kweli nateseka. Dada, nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe. Nimegundua yale yote niliyoyafanya sikustahili kuyafanya vile. Dada, hebu niangalie namna nilivyochakaa. Hata mafuta tu ya kujipaka nashindwa kununua. Sijui hata ni wapi nianzie. Dada, naomba nisaidie. Kwa kweli nisaidie dada. Niko katika wakati mgumu.
Hebu nikuulize, ina maana hujapata kazi sehemu nyingine mpaka katika duka langu? Unataka nikuitaje mke mwenzangu? Ah, una uchungu, umekuja kuomba msamaha, ama ni njaa imekuuma sana ukaamua kuja tu, ukajua pale yule mwanamke nikijipendekeza kidogo tu anaweza kaniajiri. Mke mwenzangu, una mpango tena wa kuja kuniibia mume wangu? Ama sasa hivi umekuja kumchukua kabisa na sio kumchukua na kumrejesha? Eti
Dada, naelewa kwa kweli nimekosa. Nilifanya makosa. Yale yote niliyoyafanya nilifanya bila kufikiria. Dada yangu, naomba nisamehe. Nisamehe kutoka ndani ya moyo wako. Kwa kweli dada yangu, sijawahi kupata bosi mzuri kama ulivyokuwa wewe. Najuta kuweza kukukosea katika yale yote ambayo niliyafanya. Dada yangu, naomba unisaidie kama mdogo wako. Nilikengeuka. Nilijua kwamba ninaweza kubadilika kimaisha, lakini kumbe nimejiongezea tabu za maisha.
Sasa hivi dukani kwangu tayari nimeshaajiri mtu ambaye ananifanyia kazi. Kwa kweli sitafuti mfanyakazi, na ikitokea natafuta mfanyakazi, labda naweza nikakufikiria. Kwa hiyo unaweza kwenda tu.
Dada, nisamehe. Nisamehe dada yangu. Taenda wapi mimi? Kila mahali kuna waka moto kwa sababu sina kazi. Binadamu hawana huruma. Nionee huruma.
Wewe ulinionea huruma kipindi ulipokuwa unatembea na mume wangu, tena nikiwa mjamzito katika kitanda changu. Unajua kitanda ni siri kubwa kiasi gani? Halafu ukalala katika... Sikiza nikwambie, hebu nenda, fanya uende. Sara rafiki yangu, ni nini kinaendelea jamani? Kwani baba mkwe anasemaje? Kwa sababu sasa hivi nimejaribu kumtafuta Marco sijampata. Labda kama una taarifa zozote ama kuna mtu yoyote ambaye unawasiliana naye kule hospitali. Hebu niambie, nini kinachoendelea? Na huyu baba mkwe, kwa nini tusimwangalizie njia nyingine ama tumpeleke nchi nyingine? Kwa sababu hapa naona wamestruggle muda mrefu. Bado hali yake hairidhishi tu. Shanteli rafiki yangu, kwa kweli nimechoka. Sijui baba yangu hatima yake ni iko wapi. Nimebaki nikimwombea tu kwa Mungu aweze kupona, kwa sababu hata hiyo nchi aliyopo wanafanya vizuri. Ina maana kama wao wanasema bado hajawa vizuri, maana yake shida ni kubwa. Shantel, baba yangu kitakachomponya ni maombi yetu. Endelea kumwombea baba yangu. Yaani kama sio ujauzito, ningeenda nikasaidiane na ndugu zangu.
Sara, kama hali ikiendelea kuwa mbaya sana, mimi naweza kuondoka nikakuachia mtoto, mkakaa na mtoto wangu, kwa sababu sasa hivi hata uji anakunywa, maziwa anakunywa, tampikia hata vyakula laini laini. Mimi nikaenda. Sara, najua kwa sasa wewe huwezi kusafiri na hali yako hiyo huwezi kusafiri, lakini pia yule mke wake anaonekana ni mtu ambaye analia kila wakati. Sijui kama wanaweza kufanya decisions haraka haraka. Marco naye ni mtu mwenye huzuni kila wakati. Angalau Sharon.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa Sharon ameipata wapi nguvu? Unajua nilitegemea kwamba Sharon ndo awe ndo mtu ambaye yuko legevu, lakini yeye ndo anamsaidia Marco na mamdogo. Shantel, kwa kweli sidhani kama unaweza kuondoka na kumwacha mtoto. Ngoja niangalie. Sijui nitafanyaje. Naweza hata mimi nikaanza
Angalia namna ya kusafiri. Ina maana wajawazito hawasafiri? Wanasafiri bwana. Mwanangu, tafadhali naomba unisikie. Najua kwamba siruhusiwi kuja karibu na wewe. Najua nimekosea. Kama mzazi, nilitakiwa kuweza kuendelea kukujua zaidi, lakini sio kuyafanya yale niliyoyafanya. Mwanangu, nimekuja hapa ili niweze kuzungumza na wewe. Naomba nisamehe. Usiniweke mbali namna hiyo. Nahitaji kukujua zaidi. Wewe ni mtoto wangu, ni familia yangu. Usinitupe mama yako.
Kama wewe ni mama yangu kweli, usingekuwa unanitumia lile likibaka ambalo limefungwa. Mama, nilikupa nafasi ya kuweza kunijua zaidi, lakini wewe kila wakati huwa unaharibu na huwa unawaumiza watu ambao ninawapenda. Unamsema vibaya shangazi yangu ambaye aligeuka kama mama yangu na kunilea. Wakati huo wewe haukwepo, ulikuwepo tu huku Ulaya ukila maisha yako na ukiendelea na starehe zako. Mama, tambua mimi sipendi mtu anapoongelea familia iliyonilea vibaya.
Nilikuwa najitafutia tu njia ya kujiweka na wewe karibu. Imelda, siwezi kuwa mama mbaya kiasi hicho. Ni kweli mimi sijawahi kupatana na shangazi yako, na nilichukia kwa sababu aliniweka zaidi mbali na wewe. Kila wakati nilipokuwa nakuja kwa lengo la kukuona, alikuwa hataki, na ndiyo maana alinifanya nikawa namchukia. Imelda binti yangu, tafadhali naomba unisamehe. Nisamehe kwa yale yaliyonitokea. Tafadhali.
Mimi nimekusamehe, lakini sitaki tena uweze kurejea kitu ambacho ulichokirejea. Naweza kuwa na kuona, lakini sio wakati wote. Na upaswi kuja mpaka hapa chuoni kuja kunifata. Huu ni muda wa masomo. Ninapokuwa naongea na wewe hapa, maana yake ni kwamba mimi nimepoteza masomo. Kwa hiyo utakuwa unanitafuta kipindi ambacho sipo darasani na sisomi. Na kama ukinitumia tena mtu wa ovyo, hutakaa unione maisha yako yote.
Sawa mwanangu, nashukuru. Nashukuru kwa nafasi ulionipatia.
Nashukuru mwanangu, nashukuru sana kwa kunisamehe.
Ah, mrembo, yani wapendeza. Aste aste mrembo, eh? Leo umejipaka nini mrembo? Yani kama malaika vile ananitokea usiku, yani nakuona mtoto, mashallah mashallah, ya Allah ya Allah. Eh? Sikiliza nikwambie mrembo, yani unavyoniona hapa nimezimika na wewe mwanangu, twenzetu basi.
Hivi wewe kichwa kama upinde wa mvua, yaani hujaona wanawake wengine wa kusumbua huko? Mimi ni rika lako? Eti we mwizi wa kuku, mwizi wa vijiko. Wenzako wanaiba mabilioni ya pesa, we unaweza kuiba vijiko, kuku, eh? Alafu unakuja kusema mrembo mrembo hapa. Nani mrembo wako? Unioni kama mi ni mtu mzima? Unakaa hapa takulabua makofi. Yaani unanichezea? Ah, una akili timamu kweli wewe?
Kwani we hujawahi kupendwa au nikupigie mavokali? Yaani mimi naimba vizuri, namwimbia mwanamke mpaka analala, yaani la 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 la, nda kitandani na nguo zako sitaki uvue hata moja. La la la, ukiniona sijaja nyumbani utanitafuta mwenyewe. Misibagi mrembo, yaani nasogeza vikombe, nasogeza vijiko, alafu pia nahifadhi vitu vya watu, lakini siibi.
Mizimu ya kwenu ikukomboe. Shindwa pepo mchafu. Yaani hata watu watakaponiona nimesimama na wewe watakuwa wanajiuliza, yule mama mtu mzima amesimamaje na yule mwizi wa kuku? Ni kama tunapanga wizi. Hadi mrembo. Haya, tena ushindwe, ukome kama ulivyokoma titi la mama yako. Uniache, sio uanze kuniletea habari zako za ajabu hapa. Miujiza hii. Shindwa na ulegee.